Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wadhama Makardinali, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Wahashamu Maaskofu Wakuu, Wahashamu Maaskofu, Mheshimiwa Albert, mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Mama Anna Makinda, Spika mstaafu, Mheshimiwa Mama Regina Lowassa, Mheshimiwa viongozi wa siasa, viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa wabunge kama wapo, Mheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, Mheshimiwa mapadri wote na watawa wote, wapendwa wageni kutoka Mwanza, Dodoma, Mbulu na Moshi, wapendwa familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapojumuika kuyaadhimisha matendo makuu ya Mungu, tunajisikia kuongozwa na hisia za mzaburi anaposali akisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 118. Hilo linafaa na linabidi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutendea mambo makuu kwa namna ambayo hatustahili. Ninawaalika muungane nami katika tendo la kumtukuza na kumhimidi. Katika udogo wangu na unyonge wangu, ninajisikia kuwasilisho la sala ya Mfalme Daudi ambayo inajumuisha vyema hisia zetu za siku ya leo, anaposema, mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta mpaka hapa? Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 18. Hakika leo ndio siku aliyoifanya Bwana, kwa hiyo tufurahi na kushangilia. Tumekusanyika hapa kwa lengo kuu la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru kwa sababu ya huruma na upendo wake kwetu. Ninatambua kwamba hakuna mtu anayekuwa askofu kwa mastahili yake mwenyewe. Wale ambao kabla au wakati huu tuko maaskofu, tuko hivyo kutokana na upendo na huruma ya Mungu kwetu na kwa kanisa lake. Kwa kulitambua hilo, inatupasa kumshukuru sana Mungu kutokana na mambo makuu ambayo kwa huruma yake ametustahilisha bila mastahili yetu sisi wenyewe. Hakika ndugu zangu wapendwa, kama asemavyo Paulo mtume katika waraka wa pili kwa Wakorintho, sisi ni watu ambao tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu sisi. Wakorintho ya pili sura ya 4 mstari wa 7. Nawashukuru nyote mliosafiri pamoja nami na kunipa ushirikiano kama wenzangu katika ulika wa maaskofu, na wale wote ambao ilimpendeza Mungu kuniruhusu niwatumikie.
Nimekutana na kufanya kazi na watu wema na wakarimu walio tayari kuieneza Injili ya Bwana na kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama yapo mafanikio yoyote katika utume wangu, hayo ni matokeo ya baraka ya Mungu na pia wema na ushirikiano wa watu wote wenye mapenzi mema niliyojaliwa kufanya nao kazi. Kwa namna ya pekee ninashukuru sana familia ya Mungu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ikijumuisha mapadre, watawa na waamini walei, kwa kunipa fursa ya kuadhimisha tukio hili la kumshukuru Mungu kwa miaka 25 katika daraja la uaskofu. Kwa kweli, bila kunisumbua wala kunishirikisha, wamepanga na kuandaa yote kwa upendo na ukarimu mkubwa. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Shukrani za pekee nazitoa kwa Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, na kupitia kwake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa serikali waliofuatana nawe. Uwepo na ushiriki wenu umetufariji na kuipa uzito wa pekee siku hii ya shukrani. Asante sana na Mungu awabariki. Ninatoa shukrani za dhati kwa maaskofu wenzangu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Miaka hii 25 imekuwa fursa ya kushirikiana, kutiana moyo, kushauriana, kushikamana katika kulihudumia taifa la Mungu na kutoa sauti ya kinabii. Asanteni sana kwa upendo na mshikamano wenu. Aidha, ninawashukuru sana maaskofu kutoka nchi jirani, Mhashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo kutoka Jimbo Kuu la Nairobi, Mhashamu Askofu Anthony Muheria kutoka Jimbo Kuu la Nyeri na Mhashamu Askofu Martin Mtumbuka kutoka Malawi. Asanteni kwa ushiriki wenu na karibuni sana kwetu Tanzania, jisikieni nyumbani. Tunaposhukuru, hii pia ni fursa ya kuomba baraka na ulinzi kutoka kwa Mungu mwenye huruma. Tunamuomba Mungu atuzidishie baraka na neema zake ili kulingana na mapenzi yake tuendelee kuyatimiza mapenzi yake na kuutumikia mpango wake mtakatifu na wa kweli. Aidha, tunaliombea kanisa na taifa la Tanzania ili liendelee kusitawi na kutangaza wema na ukuu wa Mungu. Mwishoni, ninatambua kwamba safari ya miaka 25 ni safari ndefu, na kwa unyenyekevu mkubwa napenda kuchukua fursa hii pia kuwaomba radhi wale wote ambao utendaji wangu utakuwa umewachukiza, kuwaudhi au kuwaumiza. Kwa utayari wa kusameheana, ninawaomba tushikamane na tuendelee na jukumu la kuitenda kazi ya Mungu. Tukitambua kwamba pindi tulipo hai, kazi ya Mungu ni lazima iendelee. Basi tushikamane katika hilo mpaka itakapompendeza Mungu kutuambia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha Ya Bwana wako. Napenda kutoa neno la shukrani kwa ukarimu mlionionyesha, kwa zawadi mlizonitunuku. Asanteni na Mungu awarudishie mara mia. Kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nawashukuruni sana kwa kunizawadia kiasi cha shilingi milioni 150. Kiasi hicho mlichonizawadia nakitoa kama mchango wangu katika kuchangia ujenzi wa kanisa kuu la Bikira Maria Mama Mungu. Naomba Mungu aendelee kutupa mshikamano.